Ulamau ummati kaanbiya bani Israil, maulama wa umma wangu huu, maulama wa umma wangu huu ni kama manabii wa Banu Israil. Al-Allamatu Al-Albani amesema la asla lahu, hadithi hii haina asli, pamoja kwamba lengo na makusudio kuwatukuza na kuwaadhimisha maulama wa zama hizi, kwamba daraja yao ni mfano wa nabii alopelekwa kwa Banu Israili, lakini dhaifa. Angalia kitabu kilichokuwa na jina hili Ad-Dhaifatu, nambari ya ukurasa 466. Wayughni anhu, na inatosheleza kutokana na hadithi hilo kuwa mbovu, kauli ya Yunus ibn Abdil A'la. Yunus ibn Abdil A'la yamesemaje? Yuhsharu ulama, watafufuliwa maulama, ma'al anbiya'i wal mursalin, pamoja na manabii na mitume wa Allah tabarak wa taala. Hadithi hii ni sahih, unaangalia As-Sunanul Kubra lilBaihaqi. Yuhsharu ulama, watafufuliwa maulama, ma'al anbiya'i wal mursalin, pamoja na manabii na mitume. Na hapa panaonesha nini? Sharafu ya ilmu. Soma akhi, lazimiana na jambo la kusoma, lazimiana na suala zima la kupata kujua dini yako, lazimiana na suala zima la kutaka kujua nani nabii wako, lazimiana na suala zima la kutaka kujua nani mwabudiwa wako. Ilmu ni jambo la wajib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwajibisha na Allah tabarak wa taala aombe ziada ya kidunia kunako jambo lolote zaidi ya ilmu. Allah akamwambia Mtume, waqul rabbi zidni ilma, sema Mola wangu nizidishie ilmu. Al-Imam Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi akasema miongoni mwa adilla zinazojulisha sharafu ya ilmu, fadhila ya ilmu, ubora wa ilmu kuliko mambo mengine, kitendo cha Allah tabaraka wa taala kumwajibisha mtume amuombe amzidishie ilmu. Hakumwambia aombe kuzidishiwa mali, watoto wake na mfano wake. Hapa panaonesha sharafu la ilmi. Akhi, barakallahu fik, pambana na suala zima la kusoma ili ufufuliwe pamoja na anbiya, ili ufufuliwe pamoja na mitume. Na vile vile miongoni mwa sababu za kupatikana ilmu yenye manfaa, ad-du'a, ni kuomba dua. Sema mara kwa mara, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Na vile vile kwenye hili wameongezea jamaa, rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Watu wakahisi kana kwamba ile warzuqni fahma kama vile sehemu ya aya. Mmoja niliwahi kumsikia kapanda mimbarini, kapewa kalima, anahimiza watu kunako ubora wa ilmu, akasema hata Allah tabarak wa taala anasema wa qur rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Watu akamgongea ko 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 ko, warzuqni fahma si aya hiyo, aibu. Wallahu a'lam, walhamdulillah.